Hello guys, this is Prince Jack Kenya back again today with another video. Na video ya leo ni kukujulisha we have 4 months and 3 weeks to the Green Card Lottery result announcement. Result za Green Card huanga zinatangazwa mwezi wa tano as from the first week kutoka hapo date 6, date 7, date 8 hapo. Na ukifanya hesabu tuko na January, tuko na February, tuko na March, tuko na April, then tuko na May masiku kadhaa juu sio ati ni May yote. So uko na 4 month, January, February, March and April, and then May ni siku nane. So we can just basically say that we have only 4 months and 2 weeks or 1 week and some days for the Green Card Lottery announcement. So what are you supposed to be doing right now as you are waiting for green card? Nilikwambia ukiwin utahitaji passport za watoto wako so that you can process DS260. Haitakuwa rahisi kuprocess DS260 without passport. Although nowadays ni kama mambo yamechange. Although ni vyema tu to be safe utafute hiyo passport so that uweze kujaza DS260. Kitu kingine utahitaji pesa. Unaona, utahitaji pesa mingi sana after that. Kwa primary apply free, but sasa after umewin utahitaji pesa. So what can I advise you? Saizi kile kidogo unapata, just be saving. Hata kama utakuja kutuomba usaidizi ama hata kama utaambia Mungu akusaidia kufungulia kuconnect na well wishers, lakini at least kuwa na pesa kidogo ambayo utaambia Mungu nimesave hii, sasa nijazilie, Mungu naomba ufungue milango, ama utaambia marafiki ama well wishers, strangers, wherever, watu kama sisi, at least nimesave like 50,000, ninahitaji 200,000, tafadhali naomba unisaidie. At least watu wataona effort yako, wataona hard working, hard working wako na wataweza kukusaidia. But ukikuja kutuomba msaada lakini uko na zero, faith does not work that way. By the way, imani inakuanga na action. Faith needs action, na action ile unasema nimefanya hii, sasa Mungu acha afanye hii. Unaona, that's faith. So saizi kwa ukisave pesa ukiwa na imani kwamba utaselectiwa, especially wale mnaamini kwamba ndani yenu mtaselectiwa, kwa ukisave pesa na hata usiposelectiwa, hiyo pesa najua itakusaidia. Chukua passport yako na watoto wako saizi, na ukichukua hata kama hutaselectiwa itakusaidia nyumaye. Kama unajua birth certificate yako iko na mna shida ya majina ama certificate zako zote kuna mahali ziko na issue za majina, jua, unajua, ngoja nikwambie, kama birth certificate ama any of your document haimatch na document zile zingine, especially zile document main ambazo unafaa kwenda nazo embassy kama KCSE certificate, birth certificate, ID haihitajiki, lakini ID utatumia ukichukua passport. So kama unajua ID pia na birth certificate majina haifanani, juu itakusumbua kuchukua passport, ni vyema ukiwa ukishughulikia hiyo story saizi. Kwa wale mnauliza mambo na host, watu wengi by the way wameniuliza about kama nitawa host, na actually nikiweza hata nitasaidia moja ama wawili, lakini hawa wengine Mungu najua atafungua milango. Unaona, siwezi kuambia hapa ati hutapata host. Host ni wengi sana because najua ukishinda kuna Mungu, mtu Mungu amekuandalia akuconnect naye wakati huo. So saizi usijistress mambo na host sana, chenye ninaweza kuwa advise juu nyinyi ni TikToker, kwa mkitag #KenyansInUSA, Kenyan in America, uki hashtag hawa watu tu video twako tutaanza kusambazwa kwa hawa wasee. So ikifikia hiyo time maybe hata utakuwa umekuwa friends na wengine wanakukomentia, wanakulaikia, unawalaikia, mtakuwa umejiona na maybe through that way God atakuconnect. So about host isikupe stress saizi. Saizi chenye kinafaa juu hiyo ni kitu huwezi control, but chenye kitu kinafaa kikupe stress ni about kuandaa documents zako, kama unajua kuna document ambazo ziko na mashida. Na kitu kingine kinakupa stress ni pesa. Hiyo ndio tu kazi ambayo unaweza kuwa ukifanya. Na jambo la mwisho, kuwa ukiomba Mungu uchaguliwe, favor na kibali ya Mungu ikiwe pamoja nawe ili ukuwe among the select. So 4 months 2 weeks to the Green Card Lottery result announcement. That's why the only reason tumefanya hii video ni kukutaarifu, kukuharifu about those stuff zenye unaweza kuwa ukifanya sahi. So it's pray, you did it, you prayed, and then pray God to help you win. So bye bye and God bless you. YouTube, tafadhali niendeni mnisubscribe. Ninataka nifike 10,000 subscribers in YouTube, niko almost there. So enda tu, ninajiita Prince Jack Kenya, na link ya YouTube iko kwa bio ya hapa TikTok. All the best and God bless you. See you later. Bye.